Mwongofu tena mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Alikuwa mwongofu tena mtii, wala piga maelezo yake hapo ya 68.
Inasema, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
Na kwani dini aliyekuja nayo Nabii Muhammad
kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu inafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
ndiyo? Asante.
Dakika 3.
twende na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa
Na hiyo nabii Musa ni ina maana Yesu
ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manasara.
Ala, kumbe dini ya Yesu, Musa, Ibrahimu na Muhammad ni ngapi?
Moja
Amaliza Qur'ani 42:13. Twende.
inasema, na amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliofunulia wewe na tulimuhusia Ibrahimu na Musa
Na ndio. Asante. Ndi mtulia na nani?
na Musa.
Kumbe pia Musa alihusiwa nini?
Dini hiyo.
Uislamu. Wapi Musa akatangaza Uislamu? Qur'an sura ya 10 aya yake ni ya 84.
Sura ni ya 10 84 inasema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye, kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Twende. Na Musa akasema, enyi watu wangu, ni tulia. Kwa hivyo Nabii Musa alikuwa ni nani?
Muislamu.
Tunaenda kwa kidume wa mwisho sasa. Maliza hiyo Qur'an. Na
Na amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe na tuliohusia Ibrahimu na Musa na Isa na Isa na Isa.
asante. Ndio. Tulia. Na nani? Na nani? Isa ndio nani anamuita wa Kristo?
Wanamuita Yesu Kristo.
Kumbe pia Yesu Kristo akauziwa dini gani?
Hiyo hiyo moja.
Swali, Yesu alikuwa dini gani? Quran sura ya 3 aya yake ni 52.
Sura ni ya 3:52.
Aya yake ni 52. Teremka haraka haraka.
Inasema aya 52 kwa wale wenye kuandika.
Hey. Na lakini Yesu
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
nini?
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu
Nini? Maliza. Wanafunzi wa Bwana Yesu tumemwamini Mwenyezi Mungu, na wewe Yesu ushuhudia kwamba sisi.
na ushuhudie ya kwamba sisi tumejisalimisha.
Ina maana wanafunzi wa Yesu ni kina nani?
Ni Waislamu,
Aliyowafundisha Uislamu ni nani?
ni Yesu Muislamu, Muislamu, tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu alikuwa ni, kumbe Yesu alikuwa ni Pastor. Pastor, nataka elimu kama hii, elimu bora, sio bora elimu. Pamoja pastor, elimu kama hii. Tuache maana ilikuwa dini gani? Kitabu kiko wazi tena, Allah ameshatuwekea wazi kabisa ndani ya Qur'an mpaka dini ikapatiwa. Sasa Yesu huyu ambaye Wakristo wanamsingizia kila wakati kwa mujibu wa Biblia, alikuwa ashatupatia tahadhari kuhusu Wakristo. Anasema namna gani? Hebu nipigie kitabu cha Mathayo hiyo. Pastor sema nimsamehe. Waislamu nimsamehe na nisimsamehe? Tuendelee na msiendelee?
Haya, muda umeisha. Takbir! Waislamu, raha si raha. Haya ndio mafunzo, kwa sababu mada dini ya mitume na manabii. Sisi tumesikia dini ya mitume na manabii kuhusiana manabii wote, lakini upande mwingine bado hatujasikia. Dakika ambazo zinafuata ni 10 za kuweka sawa, alafu wengine dakika 10 kisha tuingie kwa maswali. Karibu mwalimu, muda ni wako.
Asante sana bwana mwenyekiti. Jamani, Wakristo uzuri wetu hatuna mambo mengi. Waislamu na Wakristo, huyo bwana aliposimama anasema alikuwa choir master, na anasema anajua Ukristo na anajua Uislamu na amewasomea Waislamu Qur'an, na akasema takbir. Mimi sitatoa aya nyingi. Aya yote alikuwa akizungumza ni sauti tu, sijasema ni kelele, ni sauti tu. 43 42 13 Qur'an. Aya, sikilizeni jamani wa Kristo, ule uongo ambao mnafundisha kila siku. 43 42 13 Qur'an. Sikiliza sasa.
Naam,
Yeye anakuja kuambia sasa hii ni mafundisho. Mafundisho gani? Wewe soma andiko, mtoto mdogo wewe.
inasema amekupeni sheria ya dini ile ile,
Na walimu, hii aya ameisoma karibu mara 5 ikiandika. Amekupeni dini, amekupeni sheria ya nini?
ya dini ile ile tuliyomuhusia Nuhu
Ehe. Uongo. Malizia.
Na tuliokufunulia wewe na tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa.
Uongo. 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 Yes, tena nasema hivyo kwa kauli thabiti. Hii aya kama ni ya ukweli 5:48 Qur'an. Maana watasema anatukana, situkani. Nataka kuonyesha mwalimu wenu mbichi lakini kijana mdogo. Soma andiko.
Inasema Suratul Maida.
Sura Maida. Sikilizeni kule nasema Allah anasema amekupa sheria ile ile aliyomuhusia Nuhu, Ibrahimu, Musa na wengineo. Aya 5 nasemaje?
Inasema 48 ile.
Ndiyo mwalimu wangu.
Inasema na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Mwalimu haraka kwa sababu ya time.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, na kuihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Ndiyo. Sana. Ndiyo. Sana.
Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio ya kwao, kuacha haki iliyowafikia.
Sikilizeni basi. Ndiyo. Sana. Soma andiko.
Na kila
Haya, tulia. Sasa hii sauti yote sijui ilikuwa ni nini? Lakini nafikiri amesafiri anchoka. Na kila nini?
umma katika nyinyi binadamu tumeujalia sharia yake na njia yake.
Ndiyo. Nini? Na nini? Hapo sipige takbir. Kule nasema sheria ni ya Nuhu, ya Ibrahimu.
Ni moja,
The same same Quran chapter 5 verse 48 inasema no, kila umma una nini?
una sharia yake na njia yake.
Na nini? Na nini maana ya njia?
Maana yake dini, una dini yake.
Kwa hivyo kila umma una nini? Huyu alikuwa anafundisha nini?
Tari.
Nilikuwa kwa master, hii ndio elimu bora. Sasa hiyo si elimu bora kabisa. Ndio naona hata wamenyamaza. Andikeni mkasome nyumbani. Mwalimu, sasa hiyo nimemaliza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naam.
Akaja akasema, mwenyekiti akaweka orodha akasema, sijasema ni dini nini. Huyo kasema kwamba Yesu Kristo ni jina.
Naam. Kweli.
Mimi sijasema kwamba jina ndio nini, ndio dini. Nimesema huyo Yesu Kristo ndiye nini.
Ndiye dini.
Sasa huyo vipi?
Nafikiri ameelewa.
Huyo Kristo huyo, Masihi huyo ndiye njia na kweli na uzima. Sijasema cheo, sijasema jina. Vipi huyo bwana? Nafikiri amechoka Shabani, nafikiri utamsaidia leo, yeye ataingia kesho. Najua kudrive kutoka Nairobi si mchezo. Nitakana wamejiandaa. Kwa hivyo Shabani utamsaidia saidia, yeye ataingia kesho kwa mada nyingine. Mwalimu akaja akasema sikutangazia kwamba Ukristo ni nini.
Naam.
Wacha kidogo 3:29. Unaijua Wagalatia.
Wagalatia 3:29.
Anamsingizia Ibrahimu.
3:29 kitabu cha Wagalatia kamata kinasema,
Anasemaje? Na mwalimu wangu.
ngoja kidogo kidogo, Wagalatia.
Na
Na kama nyinyi ni Wakristo,
sikilizeni, hiyo ni Biblia, sio Qur'ani. Na kama nyinyi ni Wakristo,
ni Wakristo, kama inasema, na kama nyinyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi
ndiyo, naam, basi kumbe Wakristo ni uzao wa nani?
wa Ibrahimu, ahadi za Ibrahimu.
Na wanarithi nini? Hivyo leo hamfundishwe hivyo. Musa vipi ulikuwa wapi msikitini kanisani? 7:35 Matendo ya Mitume.
Inasema saba Matendo ya Mitume.
Na mwalimu wangu. Naam. Huyo kijana mdogo huyo hapa anaandika, kuna mkono utauma humo ndani. Soma andiko kijana.
Saba ngapi mwalimu?
7:35 Matendo ya Mitume.
Aha, 35. Inasema, nafikiri 37 nzuri.
Ndio. Anza 37 kwa sababu ya time.
Inasema yeye
Yeye huyo Musa ndiye.
ndiye aliyekuwa katika
Musa alikuwa wapi? Alikuwa wapi?
kanisani jangwani.
Wapi? Jangwani. Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia Musa alikuwa wapi?
Mkristo.
Kwa hivyo sijui kama Musa anakuwa Waislamu anakuwa kanisani ama wapi. Kitu kilichopo amekuja kutoa aya ya kuthibitisha Muhammad alikuja kufanya kazi gani. Mimi sasa somo niliyosoma na kuongezea pili 61 verse 9 Quran.
Sasa Yesu alikuja na dini au imani? Lakini swali hilo anafaa si wao wameuliza, sisi tuwajibu.
Dakika 5 nzuri tu hapo. Haya. Tuko na Sheikh Ramadhani Kuria kutoka Nairobi. Karibu, nafasi ni yako. Alikuwa Mkristo pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yetu ameuliza swali jepesi ambalo linahitaji majibu ya moja kwa moja bila kupiga piga kona. Swali anauliza, je, Yesu alikuja na imani au na dini? Majibu yake ni kwamba Yesu alipokuja naye alikuja pia na dini, wala hajaanzisha dini. Dini gani? Nisomee Qur'ani 3:52.
Sura ni ya 3 aya nambari 52.
Unajua maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Soma andiko.
Na ukifanya matendo ishakamilika dini. Inasema lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndiyo. Katika wanasikia ndugu yangu, Nabii Isa alipokuja alikuwa anatangaza dini, kwa kuwa aliikuta dini ya Mwenyezi Mungu ambayo pia ilikuwa na manabii wa huko zamani. Sasa hapa anaambia wanafunzi wake, pia wanafunzi walikuwa na dini, sio Yesu peke yake, pia na yeye kawafundisha dini. Kina nani watakuwa wasaidizi wangu katika kufanya nini?
Kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Nini? Asante. Sasa sikiliza, funga Qur'an Marko 12:14. Dini maana yake ni njia. Dini maana yake njia.
Marko
14.
12:14 inasema, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe umtu wa kweli,
Ndiyo. Aha. Naam. Nini? Yaani mwalimu Yesu. Tena wanajua ya kuwa Yesu ni mtu wa kweli.
wala
Sikiliza, tofauti na vingine Yesu wanasema si mtu, lakini si mada. Twajua ya kuwa wewe Yesu u mtu wa kweli.
hujali cheo cha mtu,
Yesu hajali kama wewe ni governor, ni senator, ni MCA. Ndiyo, kwa kuwa Yesu angalia, ni mweupe, ni mweusi, ni mrembo, ndiyo, lakini katika hiyo kweli
kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu.
wafundisha njia ya Mungu. Sasa hii njia ya Mungu ambayo ndio dini inatakiwa tuangalie. Nilisikia hapa mwalimu akisema kwamba Waislamu wanasema tuongoze njia iliyonyooka, kumbe bado hawana njia. Hebu nisomee katika kitabu cha Zaburi 27:11 kidogo niweze kumsalimia mwalimu mwenza pale.
Zaburi
27:11. Ndiyo.
27:11. 27:11 ni Zaburi
Haya maneno alipewa Nabii Daudi zamani kabla hata Yesu hajakuja.
27:11 inasema, Ee Bwana,
Ndiyo. Bwana unifundishe.
unifundishe njia yako
Ndiyo. Yaani Bwana unifundishe njia yako.
na kuniongoza katika njia iliyonyooka,
Na kuniongoza katika njia iliyo nini?
iliyonyooka.
Sasa hii njia iliyonyooka ni gani? Twende katika Qur'ani 6:126 niweze kumaliza.
Raha inasema, na hii dini ya Uislamu,
Ndiyo. Na hii dini ya Uislamu ndiyo ya Mola wako
na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyo.
Nyooka,
Daudi kule anasema niongoze njia iliyo nini?
iliyonyooka,
Qur'ani, ihdina sirata almustaqima.
mustaqim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali ndugu yangu, nafikiri umejibiwa vizuri sana, halihitaji tena lolote.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم.
أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف.
فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام،
ظلم الهموم،